Sana nimeitikia wito bwana.
Mm.
Maana nilivyoambiwa bwana, oa sister bwana, yule sister anakuulizia yule. Unajua umeanza kuniulizia muda, mimi nikasiamini.
Ndiyo.
Nikasiamini. Kweli sister yule ya kuniulizia mimi?
Na kama mwezi mzima.
Kumbe mwezi.
Ndiyo, nikija naambia yeye hayupo ni kama kuna yule rafiki yako yule mfupi mfupi yule. Yeye anaitwa nani yule mweusi yule, yes.
Yule mfupi ana vindevu. Kevo yule.
Ndiyo, nimempa juzi 20,000. Kaambia na shida na Jei.
Kumbe Kevi kapewa hadi hela. Afu yeye kaja kuniambia mi bure bure tu.
Ndiyo, nimempa juzi.
Yaani hata kusema buku hili hapa.
Kakwambia bure. Basi yule rafiki yako sema yeye nilimpa kazi afanye. Eh, hata ingekuwa wewe ndio ulitakiwa uje umalizane na mimi basi.
Ndo kama mshahara wake ule.
Eh.
Asi haina shida. Mi nimeitikia wito na nimekuja hivi kama unavyoniona.
Mm.
Maana tumekuwa tukionana tu mtaani hivi, lakini mpaka leo nimepata nafasi ya kukaa hivi naongea na wewe.
Mm.
Kwanza nikupe sifa zako.
Mm.
Bwana, umependeza.
Asante.
Unaonekana mrembo kabisa. We dadangu wewe kwa mitu mimi sinakwambia, yaani hapa mtaani hapa hakuna sister anayejua kuvaa miondoko nini afu mstaarabu kama wewe.
Je, bana. Mm. Mm.
Ndio maana unaonaga vijana wote tunapenda hatukupingi yani, tunapenda kufurahi.
Ndio maana nikipita kule sister sister nini.
Hasa wengine hao nao wapo hapo tu. Bwana, mwanamke fashion. Yaani mwanamke lazima ajijue yeye ni nani.
Mm, kweli apendezi.
Apendeze. Kuna hali ya hewa ndo kama hivyo bwana.
Unaionaje hali ya hewa?
Mungu kashaamua.
Mm.
Unaishi naye.
Bwana Jei bana.
Naambie dada.
Nafurahi imekuja.
Ndio.
Unajua unaweza ukawa unamuona mtu anapita tu ana pesa zake, lakini hujui anapitia changamoto gani.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi.
Yaani wenye hela mnapitiaga changamoto.
Yeah, zipo nyingi.
Ipi tena hiyo? Wakati kula mnakula nyie sehemu yoyote mnaenda.
Je, bana, eti sehemu yoyote tunaenda.
Changamoto gani?
Changamoto zipo tu. Kusema mimi si unajua nimekaa na wanaume tofauti tofauti. Tuachane na hayo mambo. Changamoto zipo bwana Jei. Yes, kwa ndo maana mimi na shida na mtoto. Ndio maana nakutafuta wewe, unajua unaweza ukanitunzia siri yangu. Mm.
Usijali, usijali. Mimi kuhusu tu kutunza tunza siri.
Na utanisaidia.
Mimi kusaidia lazima unisaidie.
Mm.
Saidia lazima nikusaidie. Kwa hiyo una shida na mtoto.
Na shida sana na mtoto. Mm.
Ndio mpaka ukanitafuta.
Ndio maana nilikuwa natoa hela ili nikupate. Ili uweze kunisaidia, najua wewe utanisaidia sana.
Eti.
Eh,
Kwa hiyo ni mtoto tu.
mtoto tu basi. Yaani ukinifanyia nitakupa hela yoyote ile unayoitaka.
We.
Eh, ndio.
Serious?
Mm. Nahangaika sana wewe. Na shida na mtoto na mimi niitwe mama.
Au ndo ile ndugu unakuta wanakusema labda ule na utajiri wake wote pale, angekaa hata mtu pale wa kulisi pale, unajua tena
Eh. Mm. Sio ndugu tu, hata mtaani maneno yapo yapo mengi tunayasikia.
mtaani huko.
Eh, wewe yasikie.
Mimi sijawahi kusikia kitu kama hicho, ila bwana kwa wanawake hao wenzio wanaweza kweli wakawa wanaongea hicho kitu, umeona wakikaa.
Ndio hivyo bwana Jei, mimi naomba unisaidie. Na mimi nitafanikisha kupitia wewe.
Au vipi? Si mtoto tu?
Eh. Eh.
Haina shida, haina shida. Kwanza tu mimi ninachoshukuru, mimi nina kifua, umeona bwana, na nina kolomeo.
Mm. Nakuona unacho.
Na kolomeo nalo.
Tena kifua cha maana.
Sio swala la kusema eti nitakaa eti tena naanza kuwaambia ambia watu na nini. Alafu mimi nakuonaga bado mdogo. Unajua zile yani kutokana na ulivyo mzuri na nini. Yaani naonaga wewe bado unadai. Labda hutaki wewe mwenyewe, labda hutaki kuwahi kupata mtoto, umeona
Je, bana. Huu ndo muda sahihi Je.
Huu ndo muda sahihi.
Mm.
Basi hilo mimi naweza nikasema hilo hesabu kama limeisha.
Hilo kwangu mimi hesabu limeisha kabisa, kwa sababu mtoto wa kike kama wewe sidhani kama utahitaji kitu kingine tena.
Kweli.
Ukiangalia hela unazo, umeona bwana, una miradi tofauti tofauti, una nyumba kubwa kama hii, umeona bwana, upo tu Kwa hiyo sasa napo kukaa mwenyewe sometimes inakuwa bored.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Inakuwa bored. Sijajua kwa nini hauishi na mtu sasa hivi.
Nilikuwa na dada kaenda nyumbani kusalimia.
Achana na dada, anamaanisha kuwa labda na mahusiano na wanaume.
Mimi nipo single.
Ah, upo single.
Sina mahusiano kabisa.
Ah, we kweli.
Eh, ndio maana nimekutafuta wewe unisaidie.
Basi hilo limeisha. Hilo limeisha. Mimi nikajua labda kutakuwa tu na mtu yupo. Umeona?
Hapana.
Kwa hiyo napo inamaanisha kwamba upo alone.
Nipo alone.
Singular.
Single.
Ah, hiyo mbaya sana hiyo. Mbaya sana. Yaani kusema unakaa mtu sehemu, wewe angalia hata nyoka mwenyewe shimoni sometimes anahitaji party. Yaani kukaa peke yako peke yako hivi inakuwa ina affect ubongo. Unakuwa upati changamoto. Kwa hiyo kama unapata mtoto,
Sasa bwana Jay, umeniambia utanisaidia.
Mimi lazima nikusaidie. Sema unanipa hela yoyote.
Ndiyo, shida yangu mimi mtoto tu basi.
Hii limeisha hiyo. Sasa hapa labda nikusaidie kitu kimoja.
Mm.
Umeona? Mtoto wewe umepata.
Kweli.
Mtoto umepata paka umenitafuta mimi?
Mm.
Ah, mtoto umepata. Mtoto.
Na ndio maana mimi nikakuchagua wewe kwa sababu wewe ni handsome, una rangi nzuri.
Ah.
Eh. Kijana mpole, umetulia, una mambo mengi.
Kabisa. Ah, yani uzuri.
Wewe utafaidi hela zangu wewe. Eh, utafaidi sana.
Kumbe. Ah, na ndio maana mimi hapa nimekaa nimepiga window akili yangu.
Mm.
Nikaona kwa nini nisikusaidie dada yangu.
Mm.
Ingeweza ikawa hata bure, mimi hata usiponilipa. Ila hata ukinilipa mi utanilipa.
Je, bana, mimi nitakulipa bana, siwezi kukuacha hivyo. Tena hela nyingi.
Basi kama umesisitiza hamna shida.
Mm. Mm.
Njia ya kwanza hapo, wewe unataka mtoto wa kike wa kiume?
Mi yoyote, mtoto mtoto.
Yoyote.
Eh.
Basi kama yoyote hiyo imeisha.
Mm.
Kuna sehemu moja mitaa ya Buguruni, unapapata Buguruni?
Buguruni. Eh, napapata.
Ehe, Buguruni achana na hapa sokoni mbele mbele kule nyuma.
Mm.
Kuna dada yangu mmoja hivi anaitwa Mwajei.
Mm.
Ehe, sasa yule dada ana watoto kama 7 hivi. Sasa huwezi amini wale watoto kila mmoja na baba yake. Kuna iko kimoja iko cha kike kizuri kizuri, nikimwambia yule mtoto atupe yule, yule dada anatoa hata bure, kwa sababu ule kuwatunza si hawezi. Kwa hiyo pale namchukua yule mtoto na uzuri yule mtoto jinsi alivyo yupo Afrikasti. Nimekuangalia hapa fasta fasta, nikapiga window akili yangu nikaona yule mtoto unaendana naye. Tunakuja tunamleta hapa anakuwa nani? Mwanao.
Hebu subiri kwanza.
Au kama sio hivyo kuna kituo cha watoto yatima juu hapo kwa Mpalani.
Subiri kwanza. Mimi nimejua unaniambia Buguruni. Nikajua labda kuna sehemu nzuri tukapumzike, tuongee mambo yetu.
Sehemu nzuri ipo Buguruni pale, sehemu nzuri ipo. Achana kule wanapokaa wale madada poa, sehemu ipo kwa upande wa hapa stendi kwa mbele pale, ambao unakaa unatulia.
Bwana Jay, basi unaweza ukaenda.
Naam?
Unaweza ukaenda.
Au sikia kama hujapenda yule mtoto wa Buguruni wa dada Mwajei, kuna kituo hapa cha watoto yatima kipo pale TANESCO. Pale sasa kuna watoto wa kizungu, wa Kichina, mataifa yote wapo pale. Umeelewa? Kwa sababu wale
Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Alafu nirudi baadaye.
Na kazi nataka nifanye, usirudi kabisa.
Yaani kuhusu watoto dadangu mimi nawajua. Umeona poa Tandale. Kuna kuwaga na watoto wanazurura ovyo ovyo. Tukichukua mmoja wewe una hasara gani?
Kwa heri, naona haupo sawa wewe.
Mimi niko sawa kiasi kwamba yaani mimi niko sawa, mimi si nimekuelewa wewe unataka mtoto.
Hauko sawa. Bana nenda, nenda bana, nenda, sitaki mtoto, nenda, nimegaili.
Ushaga hii.
Eh, nenda. Tatafuta mtu mwingine. Naona wewe una shida na hela.
Sasa kuna mtu mwingine akusema anakuletea watoto. Basi poa.
Una shida na hela wewe. Una shida na hela.
Mimi nina shida na wewe, ndio maana nakupa plani. Umeona? Au kama hawa watoto yatima huwataki. Umesikia watoto yatima huwataki? Tunaweza tukaenda mkoani. Au barabarani huku njiani kuna kuwaga na wale watoto wanawaita watoto wa mtaani wale wanazurura ovyo ovyo. Kuna wapo wazuri hao.
Shida kuwaogesha tu. Dada. Kama hataki plani. Sister. Haya, kama umesusa.